Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na shabiki wa Young Africans, niko na NASSORO leo. Tunazungumza kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly pale visiwani Zanzibar, na baada ya interview hii, hii ndio itakuwa interview yetu ya mwisho kuelekea mchezo huo. Tunaelekea pale Zanzibar, tunavuka maji. Karibu sana, pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa mbele yako. Niko na NASSORO huyu hapa, yuko tayari sasa kwenda kuzungumzia huo mchezo, lakini pia yeye kuwa moja kati ya mashabiki ambao watakuwa wanaipigania Young Africans pale visiwani Zanzibar. NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari lakini kabisa.
Shwari kabisa.
Vipi Zanzibar tunaenda?
Zanzibar mpaka sasa hivi bado sijajua na mwelekeo na kwenda au siendi, kwa sababu ujue mimi sijafanya kazi karibuni siku tatu, nakumbuka wiki za nyuma hizi nilikuwa naumwa.
Kweli kabisa.
Kama nilikuwa naumwa, kwanza na washukuru Mtita kwa mchango wenu kwa mimi nilivyokuwa naumwa, na tulikuwa tujafanya mahojiano tokea nilivyoumwa mpaka leo. Leo ndo tunafanya. Kwa hiyo tumerudi siku ya nilivyokaa sawa, bado sijafanya kazi. Kwa hiyo nauli ya kuendea Zanzibar bado sijapata. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu kama kuna mashabiki yoyote anaweza kusema bwana, mimi naweza kumjalia NASSORO aende Zanzibar, mimi nipo tayari naweza kwenda.
Sawa sawa. Mashabiki zako sasa wanakupataje bwana NASSORO bwana, ambao wanataka NASSORO aende pale akawe moja kati ya watu ambao wanaenda kuanikiza Ahly atoboi na Young Africans inapata alama tatu?
Mimi namba zangu ya WhatsApp 0657 91 98 57.
Sawa sawa.
Namba zangu za Voda 0765 54 51 15.
Rudia namba yako ya WhatsApp, itakuwa rahisi sana kwa sababu wanaompenda NASSORO ni wengi, wengine hawako hapa ndani ya Tanzania, sio inakuwa kidogo, inakuwa ngumu sana kupiga simu.
Namba ya WhatsApp 0657 91 98 57.
Sawa sawa. Hiyo namba moja kwa moja unampata NASSORO hapo, unaweza ukafanikisha yeye afike pale visiwani Zanzibar. Lakini vipi unavyomuona Al Ahly hapa anatoboa kweli?
Babu Ali, kwa mpira ulivyochezwa Misri, mimi nilivyoangalia, si tulipata nafasi 4 tukashindwa zote, wenzetu walipata 4 wakatumia 2.
Sawa sawa.
Nadhani mwalimu yale makosa tuliyoyafanya ameyaona na ameyarekebisha. Na pili, Babu Ali, hizi mechi kila mtu anashinda nyumbani kwake. Kama kila mtu anashinda nyumbani kwake, Babu Ali, mimi nina asilimia 99 National kesho anakufa.
Asilimia 99, na maana wao unawaachia asilimia 1 tu.
Nazungumza hivyo kwa sababu mimi nina rekodi na National Al Ahly.
Ndio.
Tokea mwaka 2000 mpaka leo 2026 National Al Ahly hajawahi kumfunga Yanga Tanzania.
Tokea mwaka
2000 mpaka leo 2026 National Al Ahly hajawahi kumfunga Yanga Tanzania.
Kwa matokeo yanayopatikana ni aina ipi NASSORO?
Kuna mechi mbili si tulishinda, mechi zingine tulitoa suluhu.
Kumbe Yanga ana rekodi ya kumfunga Ahly hapa.
Tumemfunga hapa.
Kwa sio jambo geni Yanga ikipata ushindi.
Sio jambo geni, ila mechi hii maandalizi niliyoyaona na watu walivyojipanga, sisi tunataka kwenda kuishangaza Afrika.
Kwa maandalizi uliyoyaona.
Kwa maandalizi niliyoyaona
Ndio.
na watu walivyojipanga, Babu Ali, tunaenda kuishangaza Afrika.
Maandalizi ya nje ya uwanja
Hata wao kule waliweka maandalizi nje ya uwanja, Babu Ali. Huu ndio mpira wa Afrika ulivyo.
kote, sio tu hapa kwetu.
Hili tusiogope kuambiana, hata wao walifanya maandalizi hayo. Kama watu walioangalia mechi waliwaona wachezaji wa benchi la ufundi wa National Al Ahly kuna shingadi moja, ilitafuta shingadi moja, waliweka picha ya Pacome, walikaa nayo.
Bwana NASSORO, taratibu bwana.
Kairudie mechi. Babu Ali, kairudie mechi, na kama hakijatokea kitendo hicho, sawa Babu Ali, mimi natembea uchi Dar es Salaam mzima.
Kumbe nani walimzima bwana Pacome?
Na mwalimu alijua hilo, ndio maana Pacome alimwanzia benchi. Ila leo hii mimi niwaambie Watanzania na wapenda mpira na wa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, mechi ya Yanga na National Al Ahly inachezwa Guantanamo Bay.
Umeona bwana maandalizi kule. Uongozi wa Young Africans umefika tu, wameweka kikao na wenyekiti wa matawi pale visiwani Zanzibar.
Sisi tumejipanga na sheari, watu wameongeza kujipanga tofauti na mechi na FAR Rabat. Mechi hii watu wamejipanga, ile mechi ya FAR Rabat mara nne yake. Babu Ali, tuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama.
Kwa hiyo unawatoa wasiwasi NASSORO wana Yanga kwamba ushindi upo.
Babu Ali, mimi naomba kama Mwenyezi Mungu atabariki nitapata safari. Basi Jumatatu tukutane hapa. Uniulize maswali NASSORO yale uliyosema mbona yapo?
Kuhusu ulioyaona kule.
Kinachoenda kutokea. Babu Ali, sisi tunaenda kuisimamisha Afrika. Miaka mitatu sasa hivi National Al Ahly hajawahi kufungwa goli tatu.
Ah bwana NASSORO bwana. Goli tatu kamfunge bingwa mara nyingi wa CAF Champions League, bingwa wa historia.
Nakwambia miaka mitatu hii National muda mrefu hajafungwa chuma tatu. Kesho mimi naiona ipo.
Maneno yako yanawafurahisha wana Yanga.
Sio nawafurahisha Babu Ali, ndani ya ardhi Yanga ndio mtaalamu wa kupindua meza.
Hilo
Sisi sio kama tunaenda kuanza. Tushafanya nyuma.
nakumbuka mmefanya.
Belouizdad sisi tulipiga chuma tatu kule, hapa alikuja kuchukua chuma nne. Kwa hiyo sio kama tunaweza kukisia, tunaweza kufanya na inawezekana, na National anakaa.
Lakini Belouizdad sio Ahly bwana.
She wangu Belouizdad sio hali, lakini Belouizdad na National walitoa sare mechi zote mbili. Kama kumbukumbu ulikuwa nayo. Maana tulikuwa kundi moja. Hawa walitoa zote mechi mbili. Belouizdad alivyokuja kwetu akachukua mzigo wa goli 4.
Oh, Young Africans mnatuahidi msimu huu mechi zote za nyumbani hamfanyi masiara.
She wangu, uwanja ni wa Amani, hakuna mechi tunaenda kuipoteza sisi. Uwanja ni wa Amani. Uzuri ujue Babu Ali, Yanga inahitaji pointi 4 ingia hatua inayofuata. Hii hatua hii pointi 4 ukiongea mdomoni ni nyepesi. Kila ndani ya pishi ni ngumu.
Kweli kabisa.
Si ushaelewa?
Ndio.
Na ndani ya pishi kama mnataka mupate pointi 4, wote muimbe nyimbo moja. Kila mtu afanye kazi yake, asimtegee mtu.
Ndio.
Hilo ndani ya Yanga limefanyika.
Bali kabisa.
Hilo ndani ya Yanga limefanyika.
Hilo limefanyika.
Sehemu ya wazee wamefanya sehemu yao, sehemu ya vijana wamefanya sehemu yao, sehemu ya viongozi wamefanya sehemu yao. Sawa, sehemu ya benchi la ufundi wamefanya sehemu yao. Kesho itakuwa zamu ya wachezaji kwenda kufanya sehemu yao.
Mechi za matumaini kama hizi zinakuwa zina mashaka sana. Kuna timu iliendaga Zanzibar na ikafanya yote hayo. Mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao nilisafiri kule.
Shehu wangu,
Yaliyotokea sio yale matarajio.
sisi usitufananishe na wao. Wao wao, sisi sisi.
Wenyewe Zanzibar kwenu pale.
Sisi tunacheza nyumbani. Uwanja ni Amani, sisi tupo nyumbani. Jengo la Yanga Jangwani limejengwa na Amani Abedi Karume. Uwanja unaitwaje?
New Amani Complex.
Jina la nani?
Karume
Ndio alojenga wapi?
nani jengo la Jangwani pale.
Sasa unasemaje Yanga Jangwani nani Amani sio nyumbani? Sisi tumekwenda nyumbani. Kadi ya kwanza Yanga Afrika ipo Zanzibar kwa Mama Fatuma Karume. Pili, sisi tumekuambia tunaenda Jangwa nani nyumbani. Makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji Vice, mtoto wa Kizanzibari anayejua Zanzibari kuliko mtu yoyote. Mpaka sasa tunavyoingia Mwarabu hakuna sehemu ya kutokea. Babu Ali, sioni sehemu ya kutokea Mwarabu.
Umeona jana lakini wameingia full mziki kasoro Imamu Ashur peke yake.
Hilo swala kwanza mimi nawaambia wana Yanga tusidanganyike na tusiingie kwenye mtego huo.
Kwani wewe Imamu Ashur umemwona?
Wanaweza akaja kwa ndege ya peke yake kututia kwenye mtego tu. Mimi siamini nalo, na mimi hapa nataka awepo.
Yaani mwafunge watimie.
Maana tuwafunge wasiseme kisingizio machawa. Machawa wa National Rally wasiseme mtu fulani hakuwepo. Kwa sababu tukishawafunga kuna machawa wao ndani ya ardhi.
Lakini hata Imamu akikosekana Al Ahly na quality player wengi sana.
She wangu sio kesho hao. Hao player watakuwa kwenye mechi nyingine. Kesho watakuwa underdog wa Young Africa.
Kwa mnajiamini sana. Mechi saa 10 sio?
Mechi saa 10. Sisi tunachojiamini, mwalimu tunaye, wachezaji tunao, walitupeleka usiku kwa sababu kuna baridi.
Kali sana hiyo.
Wamekuja Tanzania tunacheza saa 10 kwa sababu kuna joto.
Kwenye jua la Zanzibar.
Na karibu pembe katikati ya bahari likiwaka jua unajua kuna joto design gani. Sasa wao wataenda kutuambia walitufungaje Misri.
Bwana. Vipi makosa ambayo mmeyafanya pale Misri? Tumeona magoli ambayo mmefungwa mengi yametokana na makosa ya wachezaji kwenye pitch, sasa eneo la kiungo. Ikiwa timu yenyewe tumeona ilicheza vizuri na pia mlipata nafasi za pengine ilikuwa za kutengeneza, ilikuwa mlitengeneza nafasi za magoli hazikutumika vizuri.
Labda nikwambie haya makosa, sisi tuna mwalimu bora. Mwalimu amekaa chini na benchi lake la ufundi. Haya makosa utayaona kesho. Kesho sisi hatuimbi sijui nani alitoa koboko, sijui nani kafungisha. Sisi kesho nyimbo yetu pointi 3 muhimu.
Lakini
Chukua pointi 3 tia kwenye kabati.
NASSORO, kosa hili hili ambalo limetokea kwenye mchezo wenu wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, watu wakapiga goli.
Sio sawa, sio shida, sio kesho.
Yaani muendelezo wa makosa, watu wanakuwa na wasiwasi.
Makosa haya sawa, lakini sio kesho. Kesho National Al Ahly atatuambia Babu Ali, kesho National Al Ahly atatuambia alitufungaje Misri.
Napokea simu zangu lakini
Babu Ali nitapokea bila shaka, sio kupokea simu zako. Mashabiki wangu wananiangalia.
bwana.
Njoo nioji NASSORO vipi? Na
Au ni post clip hii baada ya mechi.
yepi?
Umeniahidi Cape goli 3.
Kepu goli 3.
Kuna watu wanafuatilia hizi interview ndo wanawekeza pesa zao huko.
She wangu mtu kama akiwekeza atakuja kunigia posho. National anakaa chuma 3 Babu Ali.
Chuma tatu nyingi sana NASSORO.
Sawa unaziona nyingi lakini National anakaa chuma 3 Babu Ali.
Bwana. Farabati mmemfunga moja tu.
Sefalabati. Kila mgonjwa anapokuja anaangaliwa dozi gani apewe. Huyu mgonjwa huyu lazima achukue.
Kwa hiyo lazima akae goli 3.
She wangu labda Mungu abadili mchana uwe usiku.
Bwana. Kwa golikipa gani pale unampiga goli 3 pale? Huyu golikipa Shanawi au yule nani Mustafa Shubeli?
Sisi tunamtaka Shanawi ndio akae golini.
Sio yule mliowekewa Misri.
Tunamtaka Shanawi akae golini ndio kipa namba 1 wa National Al Ahly.
Alafu kuna wachambuzi wakasema kwamba ule mchezo ambao mmecheza Misri pale wachezaji wengi walitoka timu ya taifa wamechoka. Yaani ile mechi ya kuipania. Mechi ya Zanzibar ndio itakuwa ngumu.
She wangu si National tunawajua wakiwa nje ya Misri. Na wakiwa ndani ya Misri sisi tunawajua. Sio wageni nao. Babu Ali, na kurudia tena Babu Ali, tuombe Mwenyezi Mungu atuamshe kesho.
Pacome asianzie tena benchi bwana.
Mechi ya nyumbani Pacome hawezi kuanza benchi. Kule tulikuwa tuna mitego yetu maalumu. She wangu kesho lazima tuone winga Okelo winga. Ile kevo aliyopiga Okelo ikipigwa ni amani ipo kwenye kamba ile. Mimi nakwambia tena Babu Ali.
Kule Waarabu waliedit walipeleka nje.
Unaona kama si Babu Ali ile kama atapiga kevu kama ile. Unaikuta inacheka kwenye nyavu, mimi nashangilia kama Mungu akibariki nikigiwa safari ya kwenda nashangilia kwenye jukwaa kama nataka nidondoke hivi.
Kwanza mechi ya kwanza ulikuwa kwenye hali gani kwenye zile chuma mbili ambazo umechukua? Uliniahidi mengi NASSORO kama haya.
Mechi ya kwanza mimi nilipagawa. Kwa sababu nilishangaa ball position nimeshinda mimi. Nimeongoza mimi. Pasi nimepiga mimi. Kanifungaje?
Sasa NASSORO kuna kitu kuongoza kukamata mchezo yani. Alafu kuna yani umiliki wa mchezo na kukamata mchezo. Vitu viwili tofauti.
Babu Ali sio kesho.
Wewe ulikamata mchezo, wewe uliumiliki mchezo.
Babu Ali sio kesho. Narudia tena Babu Ali sio kesho. Babu Ali si tunao. Babu Ali Mwarabu si ataenda kutuambia. Mwarabu kesho atakuwa kama papai linataka kupasuka.
Kwa kesho tutegemea kina Depu wataingia kambani.
Lazima apige utosi Depo. Maana Depo utosi kama mguu.
Kama Lewandowski.
She wangu kesho mimi nadhani labda naweza nikazimia.
Huyu Depu kama Lewandowski.
Kama zitatumia Jumatatu hadi 4 mimi naweza nikazimia mkanizika Jumatatu.
Bwana NASSORO, maneno mazito sana.
Kweli nakwambia maana nitakuwa na furaha tokea nizaliwe sijawahi kuwa na furaha hiyo.
Ally Kamwe walimbeba pale dhidi ya Belouizdad. Nyie mjazoea ushindi kama au dhidi ya timu kubwa.
Wewe jitu sasa sio. Wewe mtu anambia kazoea sikafunga moja. Hivyo ushalikunguta jitu zima goli nyingi.
Mlimfunga Belouizdad Msemaji wenu akaenda kuzindukia hospitali.
Hii nitazimia mimi. Babu Ali.
Eh bwana, hivi ndivyo ambavyo tumezungumza vingi sana na NASSORO. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Umesikia vile ambavyo amezungumza kuelekea mchezo wa kesho Jumamosi, lakini pia uwanja wa KMC kufungiwa. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JRMTV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, na wanakukaribisha sana kupata huduma bora, accommodation nzuri, utapata chakula kizuri, African food, international food, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, karibu sana Brand Hotel siku ya leo. Pia wale ambao wanahitaji vinywaji, hard drink, soft drink zote zinapatikana pale, na kama unahitaji cocktail, mocktail ziko pale. Fika Brand Hotel kupitia Instagram page @brand_hotel, jione vitu vizuri zaidi. Wanapatikana mtaa nyumba 300 Kisasa pale Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.